Ya kuzingatia kwako wewe kama unafanya biashara. Yaweza kuwa wafanyabiashara wanakutana na mambo mbalimbali. Kuna wakati wa kupoteza na kuna wakati wa kupata. Lakini yaweza kuwa wewe unafanya biashara, aidha unaanza kufanya biashara ama tayari upo katika marathon unapambana kuanza biashara, ama wewe ni mtu ambaye umekata tamaa, ulikuwa na biashara ukaifanya, alafu ukala hasara ukaiacha, au ni wewe ambaye umeanza tena kufanya biashara nyingine baada ya biashara nyingine kuona kwamba haiwezekani kabisa kuweza kukutoa kwenye maisha. Sasa haya ndiyo mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyafahamu, na ukiyafahamu haya basi itakuwa ni daraja la haraka sana la kuweza kukutoa hapo ulipo na kupata awareness, elimu ya ziada ya biashara. Na naamini kabisa kwamba ukiyafuata, ukiyazingatia, basi umeshatoka moja kwa moja. Jambo la kwanza, usianze biashara bila kuelewa soko. Ni wengi sana ambao wanaanza biashara bila kuelewa soko. Kumbuka kwamba biashara nyingi zinakufa sio kwa sababu kwamba ni biashara mbaya, hapana. Biashara nyingi zinakufa kwa sababu watu wengi wanaanza bila kujua soko lao, kwamba mteja ni nani. Watu wengi sana wanaanza kuinvest kabla hawajajua soko lao lipoje. Hiyo ni ela ya kwanza ya biashara. Kwa unatakiwa aidha usettle down, uanze kufanya analysis kwamba wateja wangu watakuwaje, niweke sehemu gani. Ni lazima uweze kulijua soko lako mapema kabla haujaanza biashara. Steve Jobs, sio kwamba vifaa vya mawasiliano havikuwepo, vilikuwepo. Kulikuwa na makampuni ambayo yalikuwepo, lakini yeye alipoanza akaanza kwa nguvu, kwa sababu tayari soko lake alikuwa analijua. Akaanza kutengeneza brand ya Apple. Leo hii watu wanatumia sana bidhaa za Apple. Kwa nini? Kwa sababu yeye alilijua soko mapema kabla hajaanza kufanya biashara. Kwa nini? Unatakiwa kujua kwamba usiuze unachokipenda, uza kinachohitajika. Wengi sana wanakosea, wanauza vitu ambavyo wao wanavipenda. No, utafeli leo, kesho na utaendelea kufeli daima. Unatakiwa kuuza vitu ambavyo vinahitajika kwa watu ili kusudi waweze kuja na kununua kwako moja kwa moja. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kuzingatia ni hiki hapa: simamia fedha kwa umakini mkubwa. Simamia fedha kwa umakini mkubwa sana. Ni wengi ambao wanaweza kula hasara. Unakuta kuuza unauza, lakini uelewi fedha zinapotea wapi. Kumbe ni kwa sababu hauna umakini mkubwa kwenye kuzitunza pesa zako. Hivyo hivyo, cash flow ndiyo moyo wa biashara. Cash flow ndiyo moyo wa biashara. Kama unafanya wewe biashara alafu cash flow ione, acha kufanya hiyo biashara. Tafuta kwanza uelewa namna gani ya kuweza kumaintain cash flow katika business unayofanya ili kusudi uweze kuendelea. Warren Buffett anasema epuka matumizi ambayo hayana tija kwenye maisha. Sasa wengi wameweza kuingia kwenye hiki kitu na wameweza kupoteza aidha kuacha biashara kabisa. Sasa unatakiwa kuwa makini na matumizi yasiyofaa. Unatakiwa kugundua kwamba faida sio pesa yako. Faida sio pesa yako hata siku moja. Dhibiti matumizi kama unataka kwenda mbali zaidi. Lakini kitu cha tatu, anza kidogo, jaribu kisha panua. Walio wengi wanaruka stage. Lazima uanze kidogo, unaanza kujaribu mambo mengine, halafu sasa ukishaona kwamba inawezekana, panua kitu ambacho unakifanya. Sasa walio wengi wanasubiria kwamba mpaka mambo yawe sawa. Ndugu yangu, nataka nikuhakikishie kwamba ukisubiri mambo yawe sawa, jua kabisa kwamba umechelewa. Kuna mtu ambaye tayari atakuwa ameshafanikiwa kupitia idea yako hiyo hiyo. Sasa unatakiwa kuanza mapema, haijalishi kwamba mambo yapoje, anza taratibu, anza kidogo, utafanikiwa sana. Jeff Bezos, mwanzilishi wa Amazon, alianza mapema mno. Mwanzilishi wa Amazon alianza mapema mno. Alikutana watu sahihi wakaanza mapema pindi wakiwa chuo, wakiwa wanasoma Stanford University. Jambo la nne ambalo unatakiwa kuwa nalo makini, jenga mfumo, sio kujiajiri mwenyewe. Kumbuka kwamba kama unafanya biashara halafu ni biashara ambayo haina mfumo, kumbuka kabisa kwamba Hiyo biashara wewe itakuwa inakuchosha sana. Tengeneza mfumo. Nikisema kutengeneza mfumo namaanisha kwamba usiwe unahusika wewe moja kwa moja katika kuifanya hiyo biashara. Ni watu wengine waweze kuifanya hiyo biashara, halafu wewe uweze kupata chochote. Tengeneza mfumo ambao utajisimamia wenyewe. Kama kila siku unaamka unaenda kwenye kazi yako, alafu unarudi, unaamka tena unaenda, jua kabisa kwamba kuna siku nguvu zitapungua, kuna siku umri utaenda. Je, utakuwa unaenda kazini? Kwa usipokuwa makini, una uwezo wa kukuta kwamba unapoteza nguvu zako tu bila kupata chochote. Anza kutengeneza mfumo kama unataka kuenda mbali zaidi. Ray Kroc, mtu ambaye alianza kutengeneza MC Donuts, alitengeneza mfumo, lakini mpaka leo mfumo unaishi na yeye hata hayupo duniani. Kwa nini na wewe usitengeneze mfumo? Hata kama unauza vitabu, tengeneza mfumo. Hata kama unauza karanga, tengeneza mfumo. Hata kama unauza simu, tengeneza mfumo. Usije ukatengeneza kigezo cha kwamba kwa kuwa nauza hiki ni ngumu kutengeneza mfumo. Hapana, hata kama unauza nyanya, tengeneza mfumo ambao utakufanya wewe nyanya ziweze kuuzika kuhusika moja kwa moja. Jambo la tano, jifunze kutoka kwenye makosa. Sasa hapa ni moja kati ya cornerstone kubwa sana kwa wafanyabiashara wengi. Akishakosea, akishaona tu kwamba mambo yameenda vibaya, hataki kujifunza, anasema hii biashara ni mbaya, siwezi kuendelea nayo. Hapana. Kitu ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kupalilia. Ule ni wakati wa kupalilia, na ukishavuka hiyo stage ndio unaingia wakati wa kuvuna. Sasa wewe kama utakuwa unakata tamaa pindi unapokuwa unakosea, unakula hasara, jua kabisa kwamba hata ukiiacha hiyo biashara, hakuna biashara ambayo hauwezi kula hasara. Utaenda kula hasara na hiyo utaiacha. Utakuwa ni mtu wa kujaribu na kuacha, kujaribu na kuacha. Mwisho wa siku unaachwa na watu wadogo kabisa. Kwa unachotakiwa kujifunza ni kwamba jifunze kupitia makosa. Unaona kabisa mambo hayaendi, umekula hasara vya kutosha, bidhaa ulizoagiza ni mbovu, usafiri unasumbua. Jifunze, rekebisha, alafu anza. Kumbuka kwamba kushindwa sio mwisho. Kushindwa sio mwisho kwenye soko. Hizo ni data ambazo zinakufanya wewe zikukumbushe na kuweza kupata msukumo wa ndani wa kukufanya wewe uweze kwenda mbali zaidi. Elon Musk mwaka 2008 aliweza kupata hasara ambayo kila kitu kilikuwa hakiendi, lakini kupitia hiyo hasara aliweza kusustain. Leo hii ni bilionea wa kwanza duniani. Kwa nini usijifunze kupitia kwake? Ya sita, marketing ndiyo roho ya biashara. Sasa wewe kama unauza chochote, kama hauna elimu yoyote kuhusiana na mambo ya marketing, basi jua wewe kuweza kufika mbali ni ngumu, kwa sababu kuna wakati itabidi uweze kuwasoma wateja wanahitaji nini, ufanye nini ili kusudi wateja waweze kuboreka zaidi. Basi unatakiwa kujifunza sana, ujifunze kupitia wateja. Wateja unapowahudumia, jua kabisa kwamba wateja ndiyo biashara yako, wateja ndio wasimamizi wa biashara yako, na misemo inasema mteja ni mfalme. Basi unatakiwa kugundua namna ambavyo unatakiwa kumsoma mteja, ugundue namna ambavyo unaweza kupata mteja bila kutumia nguvu. Ukifanya hivyo utakuwa unapata mafanikio sana kwenye biashara. Chagua watu sahihi, washirika. Kuna wengi ambao wanapoteza biashara zao kwa sababu hawana watu wa kuwasimamia. No, anza kutafuta watu ambao watakusimamia utakapokuwa unafanya business kama unataka kufika mbali zaidi. Unatakiwa kujua kwamba biashara haiui watu, ila ujinga wa kufanya biashara ndio unaumiza sana watu. Unatakiwa kuwa makini sana, na kama unataka kwenda mbali zaidi, basi tumia hivyo vitu kama unataka kuweza kufika mbali kwenye biashara. Karibu sana.